Tukianza na takwimu za usafiri wa baharini, jumla ya mienendo ya vyombo vya baharini kwa mwezi wa Februari 2026 imefikia 1561, sawa na upungufu wa asilimia 7 ikilinganishwa na mienendo 1678 iliyorekodiwa kwa mwezi wa Februari mwaka 2025. Pia mienendo hiyo imepungua kwa kiwango cha chini cha asilimia 0.8 ikilinganishwa na mienendo 1574 iliyorekodiwa kwa mwezi wa Januari 2026. Kwa upande wa abiria, jumla ya abiria 266,616 waliingia na kutoka katika bandari za Zanzibar kwa mwezi wa Februari mwaka 2026. Ni sawa na ongezeko la asilimia 19.8 ikilinganishwa na abiria 222,592 waliorekodiwa kwa mwezi wa Februari mwaka 2025. Kwa upande wa mizigo iliyoingia na kutoka katika bandari Zanzibar, jumla ya mizigo iliyoingia na kutoka katika bandari za Zanzibar kwa mwezi wa Februari 2026 ni tani 237,131.7. Ni sawa na ongezeko la asilimia 19.3 ukilinganisha na tani 198,718.2 zilizorekodiwa mwezi Februari mwaka 2025. Aidha, ukilinganisha na tani 211,226.8 zilizorekodiwa kwa mwezi wa Januari 2026, kiwango hicho kimepungua kwa asilimia 12.3. Kwa upande wa usafiri wa njia ya anga, jumla ya mienendo 6,652 ya ndege imerekodiwa kwa mwezi wa Februari mwaka 2026. Ni sawa na ongezeko la asilimia 11.4 ikilinganishwa na mienendo 5,969 ya ndege iliyorekodiwa mwezi wa Februari mwaka 2025. Aidha, mienendo hiyo imepungua kwa asilimia 7 ikilinganishwa na mienendo 7,152 ya ndege iliyorekodiwa kwa mwezi Januari 2026.
Takwimu zina umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya taifa lolote lile duniani, na ukilinganisha takwimu za uingiaji wa mizigo na utokaji wa mizigo kwa nchi ambazo zinaendelea kama kwetu, utagundua kwamba uingiaji wa mizigo ni mkubwa zaidi kuliko utokaji wa mizigo. Na taifa hili lipige hatua, lazima iwe lina export zaidi, watu wa uchumi wanajua, kuliko kuimport. Kama tutakuwa na export zaidi, ina maana taifa litapiga hatua zaidi kuliko kuimport. Sasa na data zetu ukiziangalia, uingiaji wa mizigo uko juu sana. Kwa mfano mwaka mwezi Februari ni 600 na, lakini utokaji wa mizigo ni tani ni kidogo sana, maana yake ukilinganisha ni tani kama 20 na kidogo tu kwa jumla. Kwa hiyo utagundua kwamba tuna export kidogo sana. Sasa mimi ambacho nimekuja nacho ni washauri wenzetu, wadau wenzetu, watu wa Wizara ya Biashara, ni fursa pekee maanake sasa kuangalia kwamba wanaingiza nguvu katika uzalishaji wa mazao ya biashara.
Kuna maendeleo makubwa katika nyanja ya usafirishaji kwa upande wa Zanzibar, ila tukisoma hizo taarifa hasa kwenye export na import, kwenye export na import tunaona hapo urari wa biashara umezidi kuwa upande wa hasi, maanake tuna export, tuna import, tunaagiza zaidi kuliko tunachokisafirisha nje. Sasa hapo kuna fursa, japokuwa urari wa biashara unakwenda kwenye hasi, lakini kuna fursa. Mtu anaweza akaona kwamba kuziba hili pengo kubwa la urari wa biashara hapa, basi tunatakiwa tuzalishe. Kwa hiyo unaweza ukaangalia maeneo ambayo ya uzalishaji kwa kutumia na taarifa zetu zile zinazotoka za CPI, mfumuko wa bei, basi kuna mazao ambayo yanatumika zaidi na yanakuwa imported zaidi hapa Zanzibar. Unaandika hayo maeneo ambayo yanaonekana yana fursa, tunayatumia vizuri ili kuziba hilo pengo, kupunguza uingizaji nje, kuchechemua uchumi kwa uzalishaji ndani ya nchi. Tunaona pia kwa upande wa export bado kuna maeneo yana ambayo yanakuja kukava kidogo, maanake kuna urari wa biashara kwenye hasi, lakini bado mambo yetu yanakuwa sio mabaya sana, kwa sababu tuna export au tunasafirisha nje huduma. Kama tunaona idadi ya waingiaji Ndege zilizoingia ni nyingi ukilinganisha na zilizotoka. Hata abiria waliotoka kupitia airport walioingia ni wengi, maanake tuna import zaidi, wanakuja watu wengi zaidi, na hii kwa upande wa kiuchumi huku tunasema tuna export services hii za, yani tunatoa huduma ya utalii, kwa maana hiyo ni exportation